Ni tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2021. Yani tunaweza tukasema ni 2021. Bwana, leo katika michezo tuna mambo mengi na machache kidogo, kwamba leo bwana ni mechi moja tu katika msimamo wa ligi wa NBC. Leo ni Yanga tu pamoja na Tanzania Prison ambao walikuwepo wanaminyana huko mjini Sumbawanga huko, na matokeo bwana, kama kawaida Yanga azidi kusonga mbele na kujikita kileleni. Kwa hiyo na maana leo hatutakuwa na mazungumzo mengi sana, na tajaribu tu kujadili kwa namna moja au nyingine ni vipi hizi timu ndogo zinakuwa zinaanza vizuri katika kipindi cha kwanza, kadiri dakika zinavyozidi kwenda mbele utakuta timu zinazidiwa. Mfano kama Tanzania Prison leo bwana, walianza wao ndo wa kwanza kupata goli katika dakika kama ya 10 hivi na kitu kwenda 20. Walijipatia goli hilo kwa kupitia kona ambayo iliyochongwa vizuri kabisa na kujitwika kichwani na kusababisha Yanga kupigwa goli katika kipindi cha kwanza, dakika za mwanzoni mwanzoni kabisa huko. Lakini vile vile mwishoni mwishoni kuendelea kati, yani kati kwenda mwishoni, Yanga nao Faisal Toto ameweza kukunguta shuti kwa guu lake la kushoto kupatia Yanga goli la kusawazisha, na baadaye dakika kama 46 kwenda 47, 46, 45 humo naye Aucho naye kujitwika na kusababisha kupata goli na goli la kuongoza, mpaka goli hilo ndio liliweza kudumu mpaka mpira unakwisha. Sasa kuna vitu vya kujaribu kuzungumza kidogo na kujiuliza ni kwa nini hizi timu ambazo utakuta zinaanza vizuri alafu baadaye zinakuja kushindwa kumalizia. Sasa sijajua kwamba mfano kama leo wameshindwa umakini, yani wameshindwa kulinda goli na kuongeza, au walizidiwa kimchezo. Wewe kama mwanasport inabidi unigie maoni yako leo, wapi wamefeli Tanzania Prison mpaka imesababisha kuangukia pua na kupigwa goli mbili mpaka mwisho wa mchezo, kwa sababu kama waliweza kulinda kipindi cha pili, kulinda goli lisiingie tena, na kwa nini wameshindwa kulinda? Au ndo mpira ni mchezo wa makosa bwana? Ngoja nikujaribu kutajia msimamo jinsi unavyokwenda hapa, kutokana na leo hatuna mambo mengi sana. Msimamo wa ligi kama ilivyoonekana hapa ni tarehe 19 mwezi wa 12 2021. Namba moja ni Yanga kama kawaida na pointi zake 23 kwa michezo yake 9. Vile vile Simba ana michezo 8 ana pointi 18. Mbeya City yeye ana michezo 9 ana pointi 15. Polisi Tanzania ana pointi 15 ana michezo yake 9. Dodoma Jiji michezo 9 pointi 13. Namungo wao wana michezo 9 pointi 12. Azamu wao wana michezo 9 pointi 12. Coastal Union wana michezo 8 pointi 11. Vile vile KMC wao wana michezo 9 wana pointi 10. Kagera Sugar wao wana michezo 8 pointi 9. Alafu Ruvu Shooting wao wana michezo 9 pointi 9. Alafu Biashara United wana michezo 8 pointi 8. Tanzania Prison wao wana michezo 9 pointi 8. Kagera Geita Gold wao wana michezo 9 pointi 8. Mbeya Kwanza wana michezo 9 pointi 7. Mtibwa yeye anashikilia mkia na michezo 9 ana pointi 6. Huo ndo msimamo. Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukran sana, ubarikiwe. Usisahau kushare, comment pia na kusubscribe uwe wa kwanza kupata notification jinsi tukituma mambo yetu. Kuwa wa kwanza, tunakushukuru sana, ubarikiwe.